Tumepanga.
Now the new pandemic we are dealing with is the pandemic of lies.
Na kwa sababu unajua Mungu naye anatusaidia.
God is for all of us. You can't have God yourself.
Mimi niliketi chini na kufanyia interview huyu Matiang'i.
I am here to answer questions.
Shida tu kidogo amepata ni kiburi kidogo imeongezeka na madharau.
No, no, no. You are president. Keep quiet.
Wewe relax, William Ruto. Relax. Tutakushughulikia.
Hii ni mambo madogo. Haya ni mambo madogo sana.
This is the pandemic of lies.
Hiyo ni mambo mzuri. What is the problem? Si hiyo ni sawa?
This is the petty. It's empty. There's nothing. It's hollow. People are just loitering around saying things that don't exist.
Kiingereza mingi utapeli.
Kwa hivyo hiyo madharau yenu hiyo na kiburi muko naye, hiyo ni yenu. Wacha kupiga kifua, wacha kiburi, wacha madharau.
You asked me, so I'm just responding to your question.
Wanatupigia sisi kelele. Hata mwingine akisimama hapo Nyamira aombe kiti ya kettle dip ya mzee ya mitaa hawezi pewa.
Tusamehane tu. Ndio mimi naambianga nyinyi, hata Mungu hawezi rudi mapema kwa sababu wakora ni wengi kwa hii dunia.
Walikuonesha madharau, endelea, endelea.
Kuwa na heshima kidogo. Heshima kidogo.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo. Hii William Ruto alitudanganya, haki ya Mungu.
Najua mtihani ni 2027. Na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani.
Plan A ni kutoa wewe.
Nitapita hiyo mtihani.
Rais, wewe. Wewe.
Wale wanaongea mambo mingi wajitayarishe kwa hii mtihani.
Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya kwanza, the most urgent ni kutoa wewe.
Start thinking big.
Wasiongee tu hivi, they must have a plan. And that plan must be better than mine.
Politics is a game of mathematics. Period. Na hesabu ya siasa is addition, not subtraction.
Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema.
Tumepeleka, tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi hii. Sasa tutafanya aje?